Asifiwe. Namshukuru Mungu wa madhabahu ya Nabii Frenki, kweli imenitoa mbali. Nilikuwa chini kiuchumi, lakini nilikuwa kweli sijielewi kwa sababu nilikuwa na biashara lakini niko senta nzuri, sioni wateja. Lakini nilipofika kwa nabii akanitabiria kwamba unainuka kuanzia leo, unainuka kiuchumi. Kweli nilikuwa nauza 40,000, 60,000, laki, lakini kuanzia siku hiyo nauza milioni 2, milioni 1.5.
Kwa siku.
Kweli kwa siku. Namshukuru Mungu kwa madhabahu hii.
Na ulikuwa unauza shilingi 40,000.
40.
Nikakwambia ninaona Mungu anakuinua kiuchumi.
Ndio baba. Na siku nyingine tena wakanitabiria, wakaniambia, bwana, mbona naona kama kuna mtu anakupa hela? Si unaniamini? Nikamwambia ndio baba, nakuamini. Akaniambia basi pokea hiyo. Kapanda mbegu yangu nikaondoka. Sasa mimi kuna mtu nilikuwa namdai hela, kwa anachelewesha kunipa, akanipa. Nikapata muujiza wa kwanza. Wa pili kuna mtu tu akaniita, akaniambia bibi, naambia poa. Akanipa milioni 1. Nikasema asante Yesu. Haya kweli hata mimi mwenyewe nilishangaa. Hii hela ananipa nini? Au ananipa nimshikie? Kwa sababu mimi kuna watu wananipa nawawekea. Lakini akaniambia ya kwako hiyo. Kweli nilimshukuru Mungu kwa madhabahu hii.
Akainua na uchumi wako kwa jina la Yesu. Akainua na uchumi wako kwa jina la Yesu. Ah, sijaona watu wanataka kuinuliwa hapa. Natamka neema ya Mungu yaenda kwenye uchumi wako kwa jina la Yesu. Sijasikia mtu anasema amina. Na ienda kwenye uchumi wako neema hii kwa jina la Yesu. Naitoa kwako na waganyana na wengine kwa jina la Yesu.